So hapa kuna story yenye nimesikia, kuna huyu demu mwenye aliuliwa na mzee wake after alitoka kazi na iPhone 17 Pro Max na ile buffet ya maua. One of the saddest stories kwa sababu at the end huyu mzee alijipeleka pale kwa police station na akaambia polisi, "Nimeua bibi yangu kwa sababu ya so and so na nimekuja kujisalimisha, so do with me anything you want to do with me." So the guy still ako ndani, hata hajafanyiwa still bado kesi yake bado haijaisha. So listen to this story. So on this particular day kuna jamaa mwenye anaishi tu hapa hivi Nairobi na ilikuwa siku ya birthday ya bibi yake. It turns out alikuwa ameshapanga kila kitu ya birthday ya bibi yake, amepanga arrangement, anataka kupeleka wife yake wapi? Out. So alikuwa anataka kuifanya ikuwe kama surprise. So on that particular day, so kesho yake ndio birthday ya bibi yake. Akakuja akasurprise bibi yake akamwambia, "Ni aje, nimepanga kila kitu, kesho nataka tuende tu celebrate birthday yako." Unfortunately, kumwambia tu hivyo, bibi yake akabadilisha sura, akamwambia, "Makosa ni yako, ungeniambia mapema. Kwa nini? Kwa sababu at my workplace walikuwa wamesha prepare birthday yangu. In fact, manager wangu ndio ameprepare hii birthday yangu ifanyike kesho. So itabidi tu umecancel vitu zako zote zenye ulikuwa umefanya kwa sababu hii birthday wanataka kucelebrate kikazi. So yako we cancel, mi nitafanya ya manager wangu." Of course wakaanza kugombana kwa sababu huyu jamaa anasema, "Mimi ndio mzee wako na nimepanga kila kitu, everything iko set. Mbona ukubali kwenda mambo ya business ya kazi yako instead ufuate yangu?" At the end ule dem akamwambia, "We shauri yako, mi nitaenda ile ya business." And of course akaenda kesho yake, birthday ikafanyika, but all the time huyu mzee wake anajaribu kumcall lakini hashiki simu, anajaribu kumtext lakini hareply. Jioni ikafika, anaongojea mrembo arudi, mrembo harudi. Saa 1 ikafika, saa 2, saa 3, saa 4 ndio dem anakuja akiwa amelewa, anakuja anagonga mlango, akiingia ameshika ile buffet ya maua ile, kile kibuffet kikubwa kia maua, na hii mkono ingine ameshika nini? iPhone 17 Pro Max hii yenye ilitoka juzi. Mzee anashangaa rada ni gani? Anamuuliza, "Kwani hii birthday yako ulikuwa unafanya wapi?" Anamwambia, "It was just amazing." Na amekunywa kiasi ukumbuke, na amekuja na hizi vitu mbili. So jamaa akaangalia akaona dem ako na iPhone 17, akauliza, "Nani amekununulia iPhone 17?" Akasema ni manager wa kampani yenye sisi wanga tunafanya kazi. Pale kukaanza kutokea confrontation. So I actually do not know what happened, but huyu mzee alichukua simu yenye manager alikuwa amemnunulia na akaforce dem aeke password kwa hii simu. And what he saw, lo and behold, munagongewa huko nje, eh? Munatandikiwa huko nje. Kumbe hii birthday hata ikukuanga ati ya watu ati wa kampani walikuwa wamekuja kucelebrate birthday ya msichana. Huyu dem alikuwa ameenda kucelebrate birthday yake na manager wake, and huyu manager wake ndiye alimpatia hii buffet na akarudi akampatia hii iPhone 17. And I'm telling you, ndani ya hiyo iPhone 17 kulikuwa na mapicha zingine erotic zenye wamepiga wakiwa pamoja, and then walikuwa wamechukua videos, and one of the videos ilikuwa video aki huyo dem, blue film video, na manze ana record vile anapepeta huyo msichana, anakwambia wanabadilishana maposition. Ai, hey. Ile mbaya. Jamaa alijam, akaingia kitchen, akatoka na kisu, akapiga dem visu zaidi ya saba, and then kumalizia akatoka na shoka, akasukumia dem shoka moja safi sana, and then after that akatoka polepole bila haraka na akasema, "Nimekuja kusurrender juu nimeua bibi yangu kwa sababu ya kunicheat." Maneja wake alimnunulia simu na buffet, na kwa hii simu yenye nimekuja nayo mpaka password ninajua, unaweza ona videos zenye ziko ndani. Turns out manzi alikuwa na cheat na huyu manager wake, ndio maana hata hakuwa anataka kwenda birthday yangu. So nimekuja kusurrender, do with me anything you want to do, but I think it's right. Na hata nikiweza achiliwa leo hii, Na nirudi kwa the same situation, nitaua huyo dem mara ya pili. Kama ni wewe ungefanya nini by the way? Unaweza tafuta hiyo story, ilikuwa kwa one of the radio stations. Nasikia kesi inaendelea. Unafikiriaje? Huyo jamaa anastahili afungwe ama anastahili aachiliwe?